Mimi mwezi wa kwanza ulipoingia aliniambia, mbona unapenda sana unaiongelea sana hiyo gari.
Na G-Wagon.
Ehe. Sasa hamna shida. Una kiasi gani? Nikamwambia mimi na kiasi hichi. Na kikweli kiasi changu kilikuwa ni kidogo.
Ah.
Akaniambia sasa wewe hiyo G-Wagon gani unataka kununua kwa hela hiyo? Nikamwambia sasa ndio hivyo, mimi sijui magari.
Ah.
Akaniambia this one is the best. Akanitafutia akaniambia this one is the best.
Mm.
Acha kwanza tutafute.
Mm.
Tukipata then nitaangalia nini cha kufanya.
Mm. Yes.
Amenionyesha magari mengi ya rangi nyingi. Tukasafiri tukaenda South Africa.
Yeah.
I think mliona ile post nilionyesha.
Yeah.
Kwa hiyo tukafika pale kwenye ile kampuni kwa sababu ndio ambayo tulinunulia pia hii gari.
Yeah.
Nikaona tofauti tofauti and then nikachagua ya rangi yangu pale.
Yeah.
Kiukweli ilikuwa ni bei sana.
Yeah.
Akasema turudi kwanza Dar tufikirie.
Aha.
Tumerudi Dar, anaona hata chakula hakipiti sasa.
Eh? Ah.
Then yeah, akaniongeza, kiukweli ameniongezea hela.
Excited. Eh. Eh.
Of course ni kama tukalinunua yeye, ametimiza.
Eh.
Yeah.
Eh. Okay. Kwenye magari yako yote ambayo unamiliki, G-Wagon ndio gari ambayo inatamani sana kwako au kuna gari nyingine?
Period.
Kweli?
Ikitoka hii, kwa sababu hii gari ni kama hii hapa ni kama milioni 600, lakini G-Wagon hiyo ambayo inakuja ni milioni 700 naenda 800 bila ushuru.
Eh. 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 Wow.
Ushuru wake ni karibia milioni, sitaki kuongea. Yeah. It's G63.
Wow. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu G-Wagon ndio zawadi ambayo wewe umejizawadia, ni the most
The most, yani ndo gari expensive.
expensive. How much?
Subiri ifike waidadabu wenyewe, lakini nimekuambia tu ni milioni 700 kwenda 800 bila ushuru.
No. Eh. Eh. Eh.